Sasa swala la bandari, bandari mmeshaelezwa sana, lakini maelezo yote yamegawanyika katika makundi mangapi? Uwekezaji na mkataba. Tumetembea katika mikoa karibu yote, kanda 8 kwa muda wa wiki 3. Hakuna mahali ambapo tumekutana na watu wanasema hawataki mwekezaji wala uwekezaji, isipokuwa kwa kundi lile ambalo Profesa Kitila alikuwa analiongea hapo. Lile nikawa kupika maharage alafu ukakuta ndani yake kuna mengine hayaivi. Hata ukipika mpaka jioni yanabaki yenyewe yako hivyo hivyo. Kwa hiyo hayo unaweza ukayatoa, ukaachana nayo, ukaendelea na shughuli nyingine. Lakini wananchi wa kawaida, wananchi wetu, wakulima, wafanyakazi walio katika mikoa hii 6, nina hakika kabisa imani yao kwa jambo hili itaongezeka baada ya kupata elimu. Kwa hiyo naomba nyinyi mliokuja mtusaidie kufikisha elimu hii kwa wananchi wengine. Uwekezaji nani anakataa? Hivi wewe unafanya kazi gani ambayo haihitaji uwekezaji? Machinga mpo? Hivi mkitaka biashara yenu iongezeke, mnaongeza mtaji au muongezi? Ukiongeza si ndio umewekeza, au sio? Kama wewe ni mkulima, ukilima shamba na unataka kuongeza mazao, ukanunua mbolea na mbegu ya kisasa, unawekeza au uwekezi? Bila kuwekeza huwezi kupata mapato. Na wafanyabiashara walioko katika mkutano huu wanajua zaidi wao kwamba kuwekeza ni lazima kama utabidi kupata faida na kukuza mtaji. Sasa mnaambiwa bandari imenunuliwa. Hivi wewe kama umejenga fremu 20, lakini uwezo wako ni kuendesha biashara katika fremu 10. Ukiita mtu mwingine ukamwambia fremu ziko 10, wewe uziendeshe lakini unilipe, unakuwa umeuza au umekodisha? Unakuwa umeuza au umekodisha? Hivyo ndivyo tunavyofanya pale bandarini. Hakuna mtu anauza bandari, labda kichwa chake kiwe kibaya. Kwanza bandari licha ya kuwa ni chombo cha biashara, bandari ni mpaka. Hata bandari ya Mwanza ni mpaka kati yetu na nchi nyingine kupitia kwenye maji. CCM oye! Wangapi wangependa tuendelee kuongea hapa? Bandari ni mpaka. Ni mpaka kama ule tulioupigania kule Kagera. Sasa unauza mpaka. Utauzaje mpaka alafu ubaki una akili timamu? Wengine anasema ukiweka mwekezaji hali ya usalama itakuwa mbaya. Usalama haujapata kukodishwa. Usalama wa mpaka yetu, iwe ya nchi kavu iwe ya majini, mamlaka yake yako kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, likiwemo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Katika bandari kuna polisi maalum kabisa, tena ni kamanda, kazi ya kusimamia polisi wanaofanya kazi bandarini. Huwezi ukauza bandari, huwezi ukasema kutakuwa na matatizo ya usalama. Kwa hiyo bandari haiuzwi hata kidogo, na hatutaweza kuuza bandari. Sio ile ya Dar es Salaam tu, zote hakuna mtu anaweza kuuza bandari, hamna. Sasa wanasheria wametueleza vifungu kwa vifungu, na wanasheria hawa huwa hawaelewani sana, wako hivyo ndivyo walivyosoma. Kwa hiyo wako wengine nao ni wanasheria, nao wanasema mengine, na hawa nao wanasema tofauti. Sasa sisi tunawaambia wale wanasheria wenye nia njema, ambao wanadhani kuna kifungu kinaweza kikatusaidia kuimarisha mkataba na kulinda maslahi ya Tanzania walete maoni yao. Na niwaambie hapa kwamba Profesa Shivji maoni yake tunayo, na Profesa Tibaijuka yeye sio mwanasheria, yeye ni mchumi, lakini na yeye anatoa maoni yake kama wanavyotoa. Si lazima uwe mchumi, si lazima uwe mwanasheria, hata ukiwa raia tu, maana ukiwa raia lazima ujue sheria ili uweze kuzitii. Na wewe unaweza ukaleta maoni yako kwa lugha yako, sio kwa lugha ya wanasheria. Kwa hiyo ya Tibaijuka tumeyasoma, ya Shivji tumeyasoma, ya wale waliokwenda bungeni tumeyasoma, na walioleta barua wenyewe barua pepe tumesoma. Wote tunawaambia watulie, hakuna anayekataa kuweka mkataa, anayepinga uwekezaji. Wote wanazungumza vifungu vya sheria. Basi watuachie na waiachie serikali, kwa sababu halmashauri kuu ya taifa iliyokutana mwezi uliopita pale Dodoma ilisema tuwasikilize wananchi, na sisi hatuna tatizo la kuwasikiliza wananchi. Serikali ilisema iko tayari kufanyia kazi hoja zinazoletwa na wananchi, lakini itafanyia zile zinazowezekana. Lakini kweli we uko kule Biharamulo, sijui uko Bukoba, unasema mkataba haufai, ufutwe, na huku tunakujua vizuri na shabaha yako tunaijua. Tutakwambia asante sana, kidumu Chama cha Mapinduzi na cha kwako kifariki. Ndugu wananchi, hayo ya bandari tumeshayasikia. Sasa ngoja tuzungumze mambo ya maendeleo mengine. Umewasikiliza mkuu wa mkoa wa Mwanza, na sisi tumepita nchi nzima, tumewasikiliza wakuu wa mikoa yote ya Tanzania. Kama wangekuwa hapa mkutanoni, kila mmoja angeeleza mambo yanayofanana juu ya miaka miwili ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaambie ukweli, mimi nimefanya kazi katika serikali tatu kati ya nne, na kwa miaka miwili kama kigezo, Mama Samia amevunja rekodi katika kutumia nafasi yake kusaidia maendeleo ya wananchi wa vijijini. Sio siri, Mama Samia aliingia madarakani katika mazingira ya magumu. Kwanza aliingia madarakani katika msiba, wakati wa msiba. Aliapa kuwa rais wakati nchi ina korona, na korona ilishusha uchumi wa dunia. Wakati ule korona inaingia chini ya Rais Magufuli, uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa asilimia 6.9. Ukashuka wakati wa korona mpaka ukafika 4. Kwa miaka miwili Rais Samia anaupandisha sasa unaelekea asilimia 6 tena. Na Benki ya Dunia na mashirika ya fedha duniani yanakubali na yanasema tukiendelea kwa namna hiyo Tanzania itaongoza kwa uchumi mkubwa katika Afrika ya Mashariki. Ukiondoa hayo, Rais Samia amefanya mambo mengi makubwa. Elimu, nyinyi wote mlioko hapa ni mashahidi. Tulikuwa tunachanga kila mwaka kujenga madarasa, ni uongo. Leo hatuchangi. Yako madarasa yanajengwa na serikali ya Samia, tena mazuri, tena yanakuwa ya watu wa vijijini wanayatumia kama utalii. Yana madirisha ya vioo, yanaitwa madarasa ya Samia. Yako au hayapo? Kwa hiyo anafanya kazi nzuri kwenye elimu, anatoa mikopo mikubwa na mingi, anaongeza fedha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu.
Na ameongeza hata wanafunzi wale wa vyuo vya kati wanaochukua diploma nao sasa wanaanza kupewa mikopo. Na vile vile anajenga VETA katika kila wilaya ili vijana wetu ambao hawawezi kwenda kwa elimu ya juu waende kwenye elimu ya ufundi, wafanye kazi za mikono na wafundishwe wawe na ujuzi. Hayo mambo yote yanafanywa kwenye elimu chini ya uongozi wa Mama Samia. Kwenye afya ndio usiseme. Anajenga vituo vya afya na zahanati kila mahali. Na kwenye afya ametuletea vitendea kazi ambavyo havikuwepo kabisa katika hospitali zetu. Kulikuwa na kipimo kinaitwa MRI, ghali sana. Kilikuwa Muhimbili peke yake. Sasa Bugando kipo na katika hospitali zingine za kanda kipo. Hicho ndicho ukiingia ukipimwa wanajua magonjwa yako yote, hata yale ambayo ulikuwa hutaki yajulikane. Amesambaza x-ray katika hospitali za wilaya. Amepeleka ultrasound. Ultrasound ni kipimo kingine, wakina mama wakiingia mle wajawazito wanajua hata mtoto atakayezaliwa atakuwa wa kiume au wa kike. Hayo mambo yanafanywa na Mama Samia. Na mikoa yote ya Tanzania ukienda utasikia hadithi inayofanana. Maji, kina mama mpo? Hebu akina mama mnyooshe mikono juu tuone mko wapi. Mama Samia ana programu mahususi. Anasema anawatua wakina mama wenzake ndoo wapi? Kichwani. Na kweli anawatua katika miji na katika vijiji. Siwezi kusema atamaliza watu wote, lakini hatua anayopiga mpaka 25 watu wengi sana watakuwa wamepata maji ya kunywa. Wengi. Sasa swali, kama mambo yote hayo anafanya na mengine aliachiwa na marehemu Magufuli na yote anayafanya, aliachiwa bwawa la kufua umeme kule Rufiji lililopewa jina la bwawa la Mwalimu Nyerere. Wakati marehemu Magufuli Mungu anamuita lilikuwa kwenye 37%. Sasa hivi limevuka 90%. Na mwaka unaokuja lile bwawa litaanza kutoa umeme kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Tena ni katika kauli mbiu inayosema kazi ifanye nini? Iendelee. Sasa naulizi, inaendelea iendelei? Inaendelea. Marehemu alimwachia ujenzi wa reli. Kipande kiwa kimejengwa vizuri ilikuwa ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Halafu alikuwa amesaini mkataba wa kutoka Morogoro mpaka Makutupora ya Singida. Lakini hivi tunavyoongea sasa, Mama Samia ameweka wakandarasi wa kujenga reli kutoka Makutupora kwenda Tabora, Tabora Isaka na Isaka Mwanza, na kutoka Tabora mpaka Kigoma. Hiyo ni miaka mingapi? Miaka miwili. Aliachiwa daraja la Busisi Kigongo pale, na juzi alipokuwa hapa tulikuwa naye, tumelikagua, liko zaidi ya 70% na tunategemea magari yataanza kulitumia labda mwakani. Kazi inaendelea au haiendelei? Kazi inaendelea. Alipokuwa hapa tulikagua meli.
Na aliwaahidi watu wa Mwanza kwamba itakapokuwa tayari na iko zaidi ya 90% kwamba atawapandisha mle pamoja na yeye, mzunguke kidogo humu ndani ya ziwa mjisikie. Kazi inaendelea haiendelei? Sasa kama inaendelea na kama elimu inaendelea vizuri, afya, maji, ujenzi wa barabara vijijini na mijini, vyote vinafanyika kwa kipindi cha miaka mingapi? Miwili. Sasa kelele yote hii ni kelele ya nini? Sasa nataka kuwapa jibu. Nimeuliza mimi na jibu ninalo. Jibu liko kwenye hadithi ya fisi na mkono wa mtu. Mtu akitembea anatembea mikono inakwenda hivi. Na fisi akiona mkono anadhani utadondoka. Anadhani utadondoka, mate yanamtoka. Sasa mkono ni urahisi. Wale walifikiri akifanya mwaka atakuwa amechoka kabisa, wala hawezi tena. Na wengine walimpa miezi 6, wengine walimpa siku 90, 100. Sasa kila mara yupo na kazi inafanyika. Yale waliosema yawezekani yanafanya nini? Yanafanyika. Sasa ukiwa unagombana na kugombea na mtu kama Samia, kila ukienda kijiji unakuta na madarasa, ukienda kata unakuta na maji, ukienda wapi unakuta kuna mradi. Sasa unamsema nini? Hamna kitu utakachomsema. Kwa hiyo kama nia yako ni ovu, unamsukia ajali. Sasa ajali inayosukwa nyinyi mmeisikia, inasema ameuza nchi, wanasema ameuza bandari zote. Sasa wanasheria wamewasomea, tena hawakusoma wanasheria, wamesoma wa mtoto mmoja wa Ukerewe, sina mwingine wa wapi, kawasomea hapa hapa. Sasa yule alitumwa na nani? Si wanajua kusoma, wamepewa wasome na wamewasomea mkataba unavyosema. Sasa ajali nayo inapata matatizo kwa sababu wako akina Wasira, akina Kitira, nao wanatembea nchi nzima kuzima moto wa ajali. Sasa tatizo linakuwa kubwa, lakini tunawaambia ndugu zetu, muache hayo mambo kwa sababu hayawezi kuwapeleka popote. Na mbinu wanayotumia ni uongo. Uongo. Sasa naomba mnisikilize. Kuna uongo alafu kuna ukweli. Kila moja katika hayo ina muasisi wake. Muasisi wa ukweli ni Mungu, na muasisi wa uongo ni Shetani. Kwa hiyo kama unasema uongo, wewe ni wakala wa Shetani. Kama unasema kweli, unasema kwa niaba ya nani? Na ni kweli, kwa sababu wale waliosoma Biblia wanajua kwenye bustani ya Edeni, Mungu alipowaweka Adamu na Hawa, aliwaambia matunda yote mtakula isipokuwa tunda la wapi? La katikati. Maana hakuna dunia isiyokuwa na mwiko. Na akawaambia mkila ya katikati hakika mtakufa. Alisema hakusema? Alipokuja shetani, yeye akasema eti mmeambiwa matunda yote msile. Hawa pamoja na udhaifu wake akasema hapana.
Amesema tule yote isipokuwa tunda la wapi? La katikati. Alimwambia ukweli shetani. Sasa shetani akamwambia, Mungu amewadanganya, mkila mtakuwa kama yeye na hakika hamtakufa. Uongo ukazaliwa kwenye bustani ya Edeni, ukaasisiwa na shetani, na ukweli ukaasisiwa na nani? Mapambano hayo yanaendelea mpaka leo. Iko kanisa langu linaitwa Sabato, wana kitabu kinaitwa Vita Kuu, ambayo inaeleza mgogoro wa shetani na Mungu ulioanza kule mbinguni, shetani akatupwa chini, ndio unaoendelea sasa katika siasa za Tanzania. Uongo unataka utawale. Uongo wanasema nini watu hawa? Watu waongo kweli. Nchi imeuzwa. Nani ameuza? Ukiwauliza bei gani wameuza? Si umeuza, ukiuza si kuna bei? Ujinga mtupu, hakuna kitu. Ngapi wameuza? Hamna kitu. Tena anasema wameuza tu. Wameuza ngapi bandari? Hivi nyinyi mnakaa Mwanza, huyo mnunuzi wa bandari yenu Mwanza mlishamuona? Sasa alinunua bila kuiona. Uongo. Na uongo mwasisi wake ni nani? Shetani. Hawa ni mawakala wake. Maana Mungu anatumia wanadamu kufikisha ujumbe kwa wanadamu, na shetani naye anatumia wanadamu kufikisha ujumbe wake kwa nani? Huko ndiko mashindano yanakoendelea. Kwa hiyo nawaomba muachane na watu wanaomwakilisha shetani katika jambo hili, maana wanasema uongo, na mimi nataka kuwaonya na kuonya mapepo yao yatoke kwa jina la CCM. Mapepo ya watu hawa yatokomee kwa jina la nani? La CCM. Ni watu hatari. Kwao uongo ni jambo la kawaida, lakini uongo wao ni hatari. Huko nakotokea kwetu wala sio mbali kutoka hapa. Sisi kule tunasema mwongo anaua kabla ya mchawi. Maana mchawi yeye anashughulika na miti, mara achimbe, mara apige ramli, lakini mwongo silaha yake mdomo tu. Na anaweza akafanya watu wakauana muongo. Mwongo mtu hatari. Anaweza kwenda kitongoji kimoja akawaambia nimeacha kitongoji kile, wamechukua silaha wanataka kuja kuwapiga, mjiandae. Wakajiandaa. Akiroda anarudi kwa wale, anasema kule kweli. Wakipeleza wanasema kweli wana silaha, wanapigana katikati, lakini hawajui wanachopigania. Mwongo anaua kabla ya nani? Ya mchawi. Sasa hawa ni watu waongo na ni watu hatari sana. Mimi sina kanisa. Kwa hiyo mimi nakuja hapa ndugu zangu kuambia hayo yote mnayoyasikia, bandari imeuzwa, nchi imeuzwa, ni maneno ya uongo, lakini yana shabaha ya kuleta mgawanyiko. Juzi wakati ametokea, kuna kiongozi wetu wa chama kimoja cha siasa alikuwa Ulaya, akasema wameuza rais Mzanzibari na waziri Mzanzibari. Wakaja waandishi wa habari wananifuata, tunataka useme huyu kasema hivi, wewe unasemaje? Nikawaambia ngoja kwanza nichunguze, maana naweza kumjibu nikadhani namjibu mtu, kumbe ninajibu konyagi.
Hawa ndio wanaopita wanasema wanataka katiba mpya. Sasa katiba mpya wao wataandika rais atatoka kijiji gani? Rais wa Tanzania atatoka kijiji chochote, si ndio? Juzi juzi hapa tulikuwa na rais anatoka Chato. Rais wetu wa kwanza alitoka Butiama. Rais wa tatu wa pili alitoka Zanzibar. Rais wa tatu alitoka Lupaso. Rais wa nne alitoka pale wapi? Kwa Wakwere, rafiki zangu Wakwere wale wachache tu, lakini ndio walitoa rais. Tumeunganishwa sisi na nguvu ya umoja kutokana na uongozi wa waasisi wa nchi yetu. Leo wewe unakunywa konyagi unasema yule Mzanzibari. Sasa ulitaka awe nani? Ulitaka awe nani? Maana yeye naye siku moja angelikuwa rais, bahati mbaya hatakuwa. Naye wangesema naye ameteua waziri anatoka kwao. Kwa hiyo angekuwa anafanya maamuzi ya kwao peke yake, hayatuhusu wengine. Mambo ya ajabu sana. Konyagi ni hatari. Na mimi nilikataa kata kata kujibu kwa sababu niliona kabisa nitakuwa naendelea kujibu Konyagi. Sasa wanatembea. Wanasema mwaka huu wataenda Ikulu. Ikulu gani? Labda wajenge nyingine inayofanana na Ikulu. Lakini kwa namna wanavyoendesha mambo, walikuwa wamekimbia nchi watu hao. Mama Samia mtu mwenye huruma sana. Hata wakati Magufuli yupo, Mama Samia alienda Nairobi kumsalimia mmoja wa hawa watu waongo hao. Wakati alipotaka warudi, ameenda mpaka Ubelgiji kuonana naye. Amekuja amekaa nao. Amewaambia ruksa kufanya mkutano. Wametembea Tanzania humu wanafanya mikutano. Sisi tukasema ngoja tuwangoje, labda wanajipya. Maana watu wengine walikimbilia Ulaya, labda wamepata jambo jipya huko. Wametembea humu hamna kitu. Katiba mpya, nikakuwa ni katiba mpya nayo kitu kipya, mbona tuliongea siku nyingi? Na katiba haiwezi kuletwa na chama kimoja cha siasa. Katiba ni ya Watanzania wote, au sio? Sasa wewe utembee mpaka viatu vyako vikae pembeni unatafuta katiba, kwani ya kwako? Katiba ni kitu kinawaunganisha watu wote, kinazungumza mambo ya kina mama, kinazungumza ya vijana, kinazungumza ya walemavu, kinazungumza ya kila kitu. Haiwezekani katiba ipatikane njiani tu. Halafu wakawa wanasema wao watakataa uchaguzi usifanyike, kwamba wao watagoma. Sasa wakigoma watatupunguzia kazi, maana tutawashinda alafu watatawaliwa. Maana haiwezekani katiba ipatikane kwa amri ya chama fulani cha siasa. Kwa ndugu zangu, nataka nimalize kwa kusema yafuatayo. Wazungu hawa waliotutawala wanasema CCM, wanasema kwanza kwa kikwao, you have stayed too long. Yaani tumekaa kwenye uongozi kwa muda mrefu. Na mimi nawauliza, tulipodai uhuru tuliwaambia tutakaa muda gani? Tuna mkataba gani na wao? Na kuna wanasiasa vijana wanasema tangu tumekuja hatujafanya kitu. Na mimi nawauliza, wakoloni walikaa miaka 70, walifanya nini? Tena wakoloni waliokaa miaka 70 bila kufanya chochote ndio wanawatuma. Wanataka waje waongoze wawe vibaraka wao.
Na sisi tunawaambia wakorone na vibaraka wao, hatutakubali uongozi wa vibaraka. Maana vibaraka hawa watatuletea sera za wazungu za kuoana wanaume kwa wanaume ili tuache kuzaa, maana sijapata kuona mwanaume ana mimba mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalize kwa kumnukuru mwimbaji mmoja ambaye alikuwa anaimba zamani, akasema, unaweza kuwadanganya watu wachache kwa muda mfupi, lakini huwezi kudanganya watu wote wakati wote. Huyo aliitwa Bob Marley. Alisema unaweza kudanganya watu wachache kwa muda, lakini huwezi kudanganya watu wote wakati wote. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wa kanda ya Ziwa, msikubali kudanganywa na watu hawa. Ni mawakala wa mabeberu, wataingiza nchi yetu kwenye shida na fujo na ubaguzi. Wangapi wameelewa somo?